Kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye klabu ya Real Madrid ni kama kila mmoja anaamua kumuunga mkono Vinicius Junior kwa sababu ya mashambulizi ambayo amekuwa akiyapata kutokea maeneo mbalimbali ya mashabiki, wachezaji wenzake, na kila eneo amekuwa ni mtu ambaye kiukweli anapokea mashambulizi kweli kweli. Wengine wanasema ukiona mtu anashambulia hivyo basi yeye mwenyewe ni kawaida yake, na ndio maana watu hawawezi kumwacha salama kwa sababu yeye mwenyewe ni mshambuliaji. Lakini safari hii ni Huijsen ambaye ni beki wa klabu ya Real Madrid amekuja hadharani na kuonesha hisia zake za dhati kabisa za namna ambavyo anamkubali Vinicius, lakini zaidi ya hapo anavyomuunga mkono. Kwenye mahojiano ambayo alikuwa ameyafanya anasema don't touch Vini, yani usije ukamwongelea Vini kwa namna yoyote ile ama ukamgusa. Akasema he's an incredible guy, yani a very good boy, akimaanisha kuwa yule ni mchezaji bora sana na ni kijana ambaye ni mwema kweli kweli na ni mchezaji mkubwa. Anasema he is such a big player that when he does the slightest thing you all criticize him. Anasema yule mchezaji mkubwa ambaye akifanya jambo lolote hata likiwa dogo namna gani, munakuja hadharani na kuweza kumshambulia kwamba kijana huyu sio mzuri hivi na hivi na mambo kama hayo. Akasema I think you criticize Vini too much, yaani mnamkosoa sana Vinicius kuliko hata vile ambavyo anastahili kuweza kukosolewa. Many times excessively and unnecessary, Huijsen says. Akasema mnamkosoa kwa sana, alafu haina hata umuhimu kwenye baadhi ya mambo ambayo mnaweza kumkosoa wakati mwingine. Akasema all the cameras are always on him, akimaanisha kuwa kamera zote zipo kwake yeye, na kama kamera zinaweza kumwangalia mtu kwa dakika 90 za mchezo, siku zote lazima utagundua kitu chochote kile. Akasema hata kama ikiwa naniangalia mimi kamera muda wote, yani dakika 90 au Militao au Asensio, mutaona vitu vya kijinga sana kwetu sisi. Kwa hiyo yeye mnaweza kukishuhudia vitu kama hivyo kwa sababu muda mwingi kamera zipo kwake na kwa sababu ni mchezaji mkubwa, kwa hiyo haitakiwi kuweza kumshambulia kwa sababu kipaji chake ni kikubwa, na hata vitu ambavyo anavifanya wachezaji wengi sana wanavifanya hapa duniani na hata kwenye klabu hii ya Real Madrid. Lakini kwa nini munaweza kumshambulia yeye? Wengine bana wanampongeza ya kwamba labda Vinicius amepata rafiki mwema kwa hivi sasa, watu wakithibiti kusema kabisa rafiki kama Huijsen ndo mtu ambaye tunamhitaji kwenye maisha yetu. Lakini wengine wanasema hapana, Huijsen anakosea sana. Vinicius anahitaji mtu ambaye ataweza kumzima mdomo pale ambapo anatakiwa kuongea na mtu ambaye wa kumwambia kaa kimya na akaweza kumsikiliza, sio kuweza kuja hadharani na kumtetea kwa yale mambo ambayo anayafanya. Mimi nitaka nikapate kusikia wewe unadhani hiki ambacho amekifanya Huijsen ni sahihi au na yeye amekosea?